Masuala ya ukatili wa kijinsia kule mambo yakoje?
Kwanza kule sheria ni kali kwamba yani hakuna mawazo, hamna kuchelewa, hamna ile fikra kwamba mwanamke anaweza kawa anadanganya au mwanaume anadanganya. Kwa hiyo wanachokifanya kwanza, mwanamke anaporipoti kwamba, yani ukichukua simu sasa hivi hapa, kwa mfano niko ndani na Joyce, akachukua simu akapiga simu polisi, awe analia au alii, akasema jamani, niko na mtu wangu hapa amenipiga,
Mm.
Immediately.
yani
Mm.
Huwa naona hiyo kwenye movie.
immediately, umeona?
Yaani hiyo naona kwenye movie, lakini Aaron anatuambia halisia.
Sasa it's not a movie me, yeah, immediately polisi wanakuja, na wanavyokuja wanakuja armed kwamba anything can happen,
Mm. Sawa sawa.
Mm.
yatakuja magari, yatakuja anything. Na wakifika pale, wanachokifanya cha kwanza ni kuseparate the two of you, yani wanawatenganisha kwanza nyinyi. Wakishawatenganisha sasa wanaanza kupata information, lakini immediately kwa sababu yeye amesema mimi ndio labda nimempiga, mimi nachukuliwa polisi. Kwa hiyo assumption yao ya kwanza ni kwamba wewe unaweza kawa umefanya kitu, then wanamwangalia huyu ki medical kama labda ana matatizo, kama anatakiwa kupelekwa hospitali au anything.
Mm.
Then kesi ndio inaanza kusikilizwa usiku huo huo kwamba je, kuna kitu kimetokea, kama kitokea ni nini.
Wow.
Then kama mna watoto, automatically social service wanaanza kuwa involved immediately kwamba je, watoto waliona, watu wana history ya kuwa na matatizo ya domestic.
Mm.
Kwa hiyo yani reaction yao iko so quick, na wanavyokuja hivyo kuna wanawake na wanaume, kwa hiyo inakuwa ni mixture, polisi wa kiume na wanawake, kitu ambacho ni tofauti. Najua huku of course tumeanzisha haya madawati sasa kule ya kijinsia, kule polisi hiyo hiyo moja ndio inadili na kila kitu.
Ya kijinsia. Mm.
Hakuna sort of, yani hakuna tofauti kati ya labda waseme kuna desk la kijinsia alafu hawa ni polisi, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni polisi hiyo hiyo moja jinsi walivyojitengeneza. Lakini of course kwa wenzetu wameanza haya mambo muda mrefu, lakini kitu kikubwa ni reaction yao.
Mm. Okay.
Polisi anavyokuja haniangalii mimi kama ni mwanaume au kama ni mwanamke, wanachoangalia je, kuna crime imekuwa committed.
Mm.
Sasa tofauti kubwa naona hapa, mwanamke kupigwa bado sisi hatuiangalii kama ni crime.
Sawa sawa.
Ndiyo, tunachukulia mapenzi, yani ananipenda, ana wivu.
Ehe. Anamwona hilo ndo tatizo la kwanza kubwa,
Mambo ya ndoa.
Wivu my foot.
hatuangalii kama ni crime. Wenzetu kule wamejifunza kabisa kwamba kumpiga mtu is a crime.